Kanuni 10 za uchumba salama. Katika ulimwengu wa leo ambapo mitazamo na tamaduni kuhusu mahusiano zinabadilika kwa kasi, ni muhimu kujua na kufuata kanuni zinazosaidia kujenga uchumba salama na wenye afya. Uchumba ni hatua muhimu inayoweka msingi wa ndoa imara na yenye mafanikio. Katika makala hii, tutajadili kanuni 10 za uchumba salama ambazo zitasaidia kuimarisha uhusiano wako na kuhakikisha unaelekea kwenye ndoa takatifu na yenye furaha. Kanuni hizi zinalenga kutoa mwongozo kwa wachumba ili wajenge uhusiano wenye kuheshimiana, uwazi na upendo wa kweli. Kufuata kanuni hizi kunaweza kusaidia kuepuka changamoto na matatizo ya kawaida yanayoweza kutokea katika hatua za uchumba na kuboresha nafasi ya mafanikio ya ndoa yako. Kanuni ya kwanza: usiweke agano na mchumba. Maandiko yanatambua agano la ndoa tu na si la uchumba. Kuna watu huwa wanajiapiza eti nisipokuoa bora nife bila kuoa, au wengine wanasema nisipoolewa na wewe bora nife bila kuolewa. Maagano ya namna hii yanawagharimu wengi kwenye maisha. Acha mpango wa Mungu usimame kwenye uchumba wenu na sio viapo vyenu. Kanuni ya pili: usizae na mchumba ili akuoe. Hii huwa inatokea sana hasa kwa dada zangu. Wengi wao wanaingia kwenye huu mtego na kudanganywa na kuambiwa nizalie kwanza mtoto ndipo nitakapokuoa, au yeye mwenyewe anajiegesha apate mimba akidhani ndio atapendwa zaidi. Dada yangu, nakupa kanuni hii. Wengi wamezalishwa na kisha kutelekezwa. Kanuni ya tatu: usiolewe au kuoa mtu asiyemcha Mungu. Moyo wa mtu asiyemcha Mungu hauna hofu ya kitu chochote ndani yake. Kufanya jambo lolote kwako sio kazi kubwa kwake, kwani moyoni hakuna hukumu. Mtu akimheshimu Mungu kwanza atakuwa na hofu juu ya uhusiano na uchumba wake, na heshima itatawala daima. Kanuni ya nne: usikubali kuolewa au kumwoa mtu aliyekuwa kwenye ndoa tayari na ndoa ile ikavunjika, na wewe ukataka kuingia naye kwenye ndoa bila kujua sababu zilizopelekea ndoa yake ya kwanza kuvunjika. Ni bora kwanza ukataka kujua sababu za ndoa yake ya kwanza kuvunjika. Bila hivyo, wewe ndiye utakuwa unafuata kwenye orodha ya walioachwa. Na tafuta taarifa kwa watu wengine, sio kwake. Atakudanganya kama ndiyo tabia yake ya kuachana. Kanuni ya tano: uchumba usiwe siri. Unaweza kujikuta unaolewa au unaoa mume au mke wa mtu bila kujua. Usioe au kuolewa na mtu kwa sababu unamhurumia. Ni kweli anakujali, lakini swali la kujiuliza, je, huyo mtu yumo moyoni mwako? Yaani unampenda au unajilazimisha kwa sababu ya vitu na zawadi alizokupa zimegeuka na kuwa kifungo kwako? Ndoa nzuri ni ile ya watu wawili wanaopendana na sio ya upande mmoja. Usimpende mtu kutokea nje, bali mpende mtu kwa hisia itakayotoka ndani ya moyo. Kanuni ya saba: msichukuane kienyeji yenyeji. Ndoa ina taratibu zake na taratibu hizo zina baraka zake. Usijiweke kwenye mazingira ya kuibiwa usiku. Hata siku ya kurudi kwenu utarudi usiku bila shahidi. Wewe binti, usikubali kutoroshwa, na wewe kijana, usikubali kutorosha. Ndoa ni heshima kwa Mungu, kwa wazazi, kwa jamii na kwa wanandoa wenyewe. Kanuni ya nane: acha kujiaminisha sana kwamba utamuoa au utaolewa naye. Kumbuka, uchumba sio ndoa. Uchumba ni uchumba tu na utabaki kuwa uchumba. Lolote linaweza kutokea, kama sio upande wako basi upande mwingine linaweza kutokea. Wale waliowahi kukutwa na hiki ninachokisema wananielewa zaidi. Ruhusu mpango wa Mungu utimie na sio utashi wako. Kanuni ya tisa: epuka kutoa vitu vya gharama kwa sababu ninyi ni wachumba tu. Kutoa vitu kama vile nyumba, gari, kusomesha au kumpa vitu vya thamani kubwa. Lakini kama unadhani uchumba ukivunjika hautaumia basi mpatie. Ila kama unajua uchumba ukivunjika utaumia, usimpe. Kwa kusema hivi simaanishi wachumba wasisaidiane, hapana. Lakini kuna viwango na mipaka ya watu kusaidiana wanapokuwa ni wachumba. Mengine hayo kama unataka kuyafanya mweke ndani au akuweke ndani, yaani ndoa. Kanuni ya 10: usizini.
Tendo la ndoa ni kwa wanandoa na ndio maana linaitwa tendo la ndoa na sio tendo la uchumba. Huo ndio ukweli. Ukiona mchumba analitaka hilo tendo kwa kasi kubwa, huku akikwambia siwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia, jua huyo hana mpango wa ndoa. Geuza mwelekeo wa fikra, rudi nyuma, kimbia, maana huyo kijana au binti hatokuwa na nia ya ndoa. Kufuata kanuni 10 za uchumba salama ni hatua muhimu katika kujenga msingi imara na ndoa yenye mafanikio na furaha. Uchumba ni kipindi muhimu cha kujifunza, kuelewa na kujenga uhusiano wa kudumu na mchumba wako. Kwa kuweka wazi mipaka, kuwa na mawasiliano mazuri na kuheshimiana, wachumba wanaweza kuepuka changamoto nyingi na kujenga uhusiano wenye afya na wa kudumu. Kanuni hizi zinalenga kuwasaidia wachumba kujenga uaminifu, uwazi na upendo wa kweli, ambazo ni nguzo muhimu za ndoa yenye mafanikio. Wachumba wanaweza kuhakikisha safari yao ya kuelekea ndoa takatifu inakuwa na baraka na mafanikio na kuishi maisha yenye furaha na amani. Haya ni machache kati ya yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kutazama Suka TV na kufuatilia SukaMedia.